Kwa sasa muda wa kukumbushana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na kuchukua nafasi katika viwanja na viunga mbalimbali. Kwa kuanzia moja kwa moja tuanze na michuano ya CRDB Federation Cup. Imeingia kwenye hatua ya 32 bora na kutafuta timu 16 ambazo zitakwenda kusonga mbele. Siku ya juzi kulikuwa kuna michezo kadhaa iliyochezwa ambapo michezo mitatu ilipigwa na timu za ligi kuu zikionekana kufanya vyema zaidi katika michezo hiyo. TRA United imefuzu hatua ya 16 bora baada ya kuwatoa Kijiwe Nongwa kwa magoli 4-0. Wakati mchezo mwingine ulikuwa ni kwa wakulima wa zabibu, timu ya Dodoma Jiji FC ambao wao walikuwa na kibarua kizito mbele ya wana kimanumano African Sports kutoka Tanga, na tukaishuhudia timu ya Dodoma Jiji ikisonga mbele baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0. Huku JKT Tanzania nayo tumeshuhudia ikisonga mbele wakiwafunga Hausung ya pale Njombe kwa magoli 2-0. Walau tukatazame magoli ya JKT Tanzania namna ambavyo yalivyopatikana na timu hiyo moja kwa moja kwenda hatua ya 16 bora.
Nyasi za kijani kibichi inanyanyuliwa ndani huku, lakini kwenda kuenda cheza vizuri kabisa, weka ndani, yes! Wanatangulia JKT Tanzania. Paul Peter Kasunda, Hamadi Ali, kocha wa JKT Tanzania amenyanyuka akitangulia Paul Peter Kasunda, bao likifungwa na Paul Peter Kasunda akiwa na mabao matano. Haya, nafasi nyingine tena, piga shuti la mbali, Babatiza kule mejaa kapani, chuma cha pili, chuma cha pili wanapata JKT Tanzania. Alikwenda kutandika shuti le Richard Maranya, kikaparaza mlinda mlango Almasi Adam wa Hausung FC. Richard Maranya anawapa bao la pili JKT Tanzania.
Ni namna ambavyo JKT Tanzania iliweza kupata ushindi dhidi ya Hausung ya pale Njombe na tumeshuhudia magoli hayo mawili. Siku ya jana pia tumeshuhudia michezo mitano ikifanyika na kushuhudia Pamba Jiji wakishinda magoli 2-1 dhidi ya Transit Camp. Mashujaa nao wakawatoa Ken Gold kwa mikwaju ya penalty, zilikuwa ni penalty 5-3 baada ya suluhu katika dakika 90 za mchezo huo. Kwingineko ni timu ya Namungo FC ya pale Ruangwa mkoani Lindi, nao pia walichomoza na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Super Nkurukumbi, timu ya Kagera Sugar kutokea Kaitaba pale mkoani Kagera, na ushindi huo umewapatia pia Geita Gold FC dhidi ya Nyika FC. Lakini mchezo mwingine ambao tuliushuhudia ukichezwa majira ya usiku ni Mfalme wa Nyika na mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club dhidi ya B19 FC, na Simba ilipata ushindi mbele ya timu hiyo na kusonga mbele moja kwa moja. Tukatazame magoli ya Simba, kile ambacho kimejitokeza, na kama ambavyo unashuhudia hapo kwenye luninga yako, hayo ndiyo matokeo ya michezo yote ya jana. Simba ikichomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya B19, wakati Namungo FC ikiwa nyumbani pale Ruangwa mkoani Lindi, nao waliwafunga Super Nkurukumbi ya Kaitaba, kilikuwa ni kichapo cha magoli 4-0, wakati Geita Gold ambayo iko Championship na yenyewe pia ilipata ushindi dhidi ya Nyika FC. Mashujaa walikwenda sare kwa maana ya sare tasa, lakini baadaye mikwaju ya penalty ikaweza kuamua mbele ya Ken Gold, na Pamba Jiji na yenyewe pia ilipambana na ikapata ushindi dhidi ya Transit Camp. Twende moja kwa moja tukatazame namna ambavyo magoli yalipatikana.
Libasi K. Libasi K anajaribu kumwingiza mtu ndani, cross ndani huko, mlinda mlango anacheza Loemba. Wamezuia wakazuia tena, lakini ilikuwa ni ngumu sana hii kuizuia isiende. Ino Jospin Loemba kutoka Congo Brazzaville. Ino Jospin Loemba alichekecha akachekecha tena. Libasi Gay akamtikisa mlinzi, ikapigwa krosi kwa mguu wa kulia. Mlinda mlango alichokifanya si kuondosha hatari, huenda ikawa ni kutengeneza mazingira mazuri kwake Ino Loemba.
Akaugusa tu ule mpira na kuzamisha nyavuni.
Naam, ni bao hilo la Ino Loemba, lakini kwa sasa tukaangalie bao la pili ambalo limefungwa na Clatous Chota Chama.
Clatous Chama ameutambaliza ule mpira lakini umedhibitiwa, bado upo katika himaya ya Simba. Chama tena, Semfuko anamnyanyulia Chama, umekataliwa. Ora Anise Ora anajaribu kumtikisa mtu, weka cross kwa mguu wake wa kushoto, Elie Mpanzu, Chama hana muda mrefu tangu aingie uwanjani, mguu wake wa kushoto unawaadhibu B19. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C anakuja kutanua uongozi wa wekundu wa Msimbazi dakika ya 76. Aliyeingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Morris Abraham, alianza Anise Ora, akaingia akapiga cross ambayo waliamini wameidhibiti. Mpanzu akauseti kwa Chama, akauacha kwenye mguu wa kushoto, akatandika kiasi cha kumshinda Bwana Kheri Abdallah,
Ni namna ambavyo magoli mawili yamepatikana kwenye mechi ya Simba Sports Club dhidi ya mabeberu wa jiji la Dar es Salaam, timu ya B19.
akautazama mpira tu ukiwa una
Timu hii kumbuka pia inapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam na ikicheza mashindano yale ya Championship. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili walipata nafasi ya kuzungumza na kuelezea kwa kina kile ambacho kimejitokeza ndani ya dakika 90 za mchezo huo.
Look, I was pleased. I thought everything that we wanted to implement, we did. We really controlled the match from start to finish. I don't think opposition even had a corner or we had any stress in our box. And that was due to us controlling. Obviously, you always want to be scoring more than just the two. Maybe we had a chance to get two or three in the first half, but yeah, pleased was an opportunity to give some players some minutes. So that was, I think overall we won the game, done what we needed to, and players got some game time.
Nadhani ni experience kitu cha kwanza, lakini niwapongeze vijana wangu kwa sababu plani yetu ya kwanza ilibidi tulijua kwamba tuzuie hizo penetration pass, tuzuie Simba wasicheze kwenye wide area, tulifanikiwa. Nadhani goli la kwanza ilikuwa mistake individual goalkeeper ambayo ilikuwa kona, ilibidi kwangu mimi nadhani alikuwa afanye pairing iwe kona tena, lakini akataka kufanya catch ikadondoka. Second half tukaja na plani ile ile, tustukize twende tukacheze kwenye wide area kwa sababu kulikuwa kuna space kwa Mligo pamoja na right back wao Duchu. Baada ya kuona hizo space nimempa maelekezo Ramadhani, lakini hakuenda kufanya hicho alichokifanya, na kuna kitu ambacho tumekikosa, tukawa tunaruhusu sana penetration pass kwa sababu Saita alikuwa na uwezo wa kukaba kwenye hiyo midfield, akawa anazuia penetration pass, lakini huyu aloingia ulikuwa ni mpango aende akacheze area ball, tutoke kutumia pembeni. Tumefanikiwa, tumepiga mipira michache kufika golini kwao, lakini tukasahau kuzuia penetration pass. Kwa hiyo nadhani kwenye awareness yetu na decision tutafanyia kazi na tutarudi tena mwakani kwenye CRDB vizuri zaidi. Nimejifunza vitu vingi, kwanza kama nilivyosema experience, na kama vijana wangu wangefanya kwa usahihi, mimi nadhani nimeenjoy match na wapongeza, lakini vitu vingi nimejifunza kutoka kwa Simba Sports Club.
Ni maneno ya makocha wa timu zote mbili, kocha wa Simba lakini pia tumemsikia kocha wa B19 kwa kile ambacho kimejitokeza, na pasi na shaka kwa sasa harakati zitakwenda kuhamishiwa kwenye michuano ya Championship kwa upande wa B19, lakini Simba Sports Club wao wakiendeleza kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara na kusonga mbele kwenye hatua ambayo inafuata. Mbali na hapo, wakulima wa zabibu timu ya Dodoma Jiji FC wametinga hatua ya 16 bora michuano ya CRDB Federation Cup kwa kuichapa African Sports ya Tanga. Kilikuwa ni kibano cha mabao 2-0. Magoli mawili ya kipindi cha kwanza yaliyofungwa na mshambuliaji Yasin Mohamed Mgaza yalitosha kuandikisha ushindi kwa Dodoma Jiji. George Mbara alikuwa ndiyo jicho letu katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matajiri wa zabibu wakizidi kuruka vihunzi kwenye kombe la shirikisho la CRDB wakitinga hatua ya 16 bora. Ili walazimu kusubiri hadi kipindi cha pili kuandikisha ushindi kupitia kwa mchezaji Yasin Mgaza aliyeingia kutoka benchi akichukua nafasi ya Dickson Ambundo.
Baada ya kipenga cha mwisho kusikika, kocha African Sports Halidi Adam anasema uchovu wa safari na kukosa muda wa maandalizi ndio uliowagharimu.
Tumepoteza mechi kwa kupoteza energy, na energy ujue huwezi kufika kwenye kituo siku hiyo hiyo alafu ukacheza mechi, lakini hatuwezi kusema sana hali yetu wenyewe sisi tunajitambua. Tunaendelea kujipanga ili timu isije kuwa na matatizo kama hayo tena, na tufike kituoni mapema next season tuweze kufanya vizuri.
Kocha Amani Josia Dodoma Jiji anaeleza mchezo wa leo umepita na sasa wanasubiri ni nani atakutana nao katika hatua inayofuata.
Tuna lengo la kufanya vizuri zaidi kwenye hii michuano. Kwa hiyo lengo letu ni kuona namna ambavyo tunaweza tukafanya vizuri katika hatua inayofuata, ikiwezekana basi kuwa champion, lakini inategemea sasa tutakavyoona, kwa sababu draw itakuja tena, tutaangalia tuko na opponent gani. Lakini nadhani kwa msimu kama ulivyo tunapaswa kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi na michuano kama hii ya CRDB Confederation Cup. Ni kitu ambacho nafikiri ni target ya kila mmoja kwamba tunapokuwa tuko uwanjani, jina la mchezo tushinde. Kuna standard ambayo tunapaswa kuweka kwamba at least na ile winning mentality ikae kwenye timu pasipo kupuuza mechi yoyote ile.
Nyota wa mchezo Yasin Mgaza ambaye mpaka sasa ana magoli 5 kwenye michuano hiyo anaeleza furaha alionayo kwa kuivusha timu yake.
Anajisikia vizuri kwa sababu mimi ni mshambuliaji, ninapofunga inaniongezea confidence zaidi. Na mmoja kati ya malengo yangu ni kujiweka katika kuwania ufungaji bora katika michuano hii ya FA. Kwa hiyo nitazidi kupambana katika mechi zinazofuata niweze kufunga zaidi.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Yasin Mohamed Mgaza huyo akizungumza na George Mbara ambaye alikuwa sehemu ya jicho letu kwenye kile ambacho kimejitokeza kwenye mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya African Sports wana kimanumanu kutoka Tanga. Lakini mtazamaji, ni kuarifu tu kwamba leo kutakuwa kuna michezo 8 kwenye kombe la CRDB Federation Cup na michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Tanzania Prisons wao watakuwa nyumbani kwa maana ya bila shaka watakuwa Chunya kule dhidi ya TMI Stars kama ambavyo ratiba inaonekana hapo. Mbeya City dhidi ya Bandari Tanzania, na utakumbuka Bandari Tanzania imetinga hatua hii baada ya kuwafunga KMC. Msemaji wao tulikuwa naye muda mfupi uliopita. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Fountain Gate dhidi ya Gunners FC. Mechi hii nayo itachezwa siku ya leo. Wakati wanatamtam wa pale Manungu Turiani mkoani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar wao watakuwa kibaruani hii leo dhidi ya Mbuni FC, moja kati ya mechi dume sana kuitazama hii. Azam FC nao watakuwa kwenye kibarua kizito mbele ya Mbeya Kwanza, na Azam watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mchezo mwingine utakuwa ni kwa Singida Black Stars ambao wao watakipiga dhidi ya Songea United, moja kati ya mechi nzuri sana kuitazama hii, Songea ambao wanapambana kwenye Championship. Wakati Coastal Union wao wakiwa nyumbani dhidi ya Stand United chama la wana. Mchezo huu utapigwa uwanja wa CCM Mkwakwani pale jijini Tanga. Na mechi nyingine ambayo itakuwa ni ya kuvutia zaidi ni mechi ya wananchi Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi kwa muda mrefu sana haijaonekana kwenye macho ya wengi wapenda soka na michezo mbalimbali. Leo watakuwa kibaruani dhidi ya wananchi Young Africans. Nani kumfunga paka kengele? Timu zote mbili zitatualika kuweza kuijua na kuitambua siri ya sifuri pale ambapo dakika 90 zitakuwa zimekamilika. Hiyo ndio ratiba ya michezo 8 ya leo kwenye michuano ya CRDB Federation Cup kwenye hatua hii ya 32 bora kuitafuta hatua ya 16 bora. Timu 16 tu ndizo ambazo zinatafutwa hapo kwenda hatua ambayo inafuata. Mbali na hapo, tuangazie taarifa nyingine kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans. Habari kubwa ni kuhusiana na mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la CRDB, wananchi Young Africans watashuka dimbani leo kuwakabili Polisi Tanzania saa 1 dakika 15 usiku. Mchezo huu utachezwa uwanja wa KMC Complex. Kocha mkuu wa Yanga Pedro Gonçalves ameweka wazi ugumu wa mchezo huo kutokana na ukosefu wa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake, huku akiamini kuwa umakini na upambanaji unatakiwa kwenye mchezo huo.
You see, today is only for travel. Tomorrow is to prepare the match with full respect about Polisi Tanzania.
Kama unavyoona leo ilikuwa kwa ajili ya safari. Kesho ni kwa ajili ya kujiandaa na mchezo kwa heshima zote kutokana na mpinzani wetu Polisi Tanzania.
And let's see, but we for sure, our focus is beat and cross one more step in the cup.
Tunamheshimu na matarajio yetu ni kuendelea kusonga mbele kwenye mashindano haya.
Some rotations are forced, huh?
Baadhi ya mabadiliko ni ya kulazimisha na inatulazimu kufanya hivyo kutokana na kuwepo kwa majeruhi, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, inatubidi kufanya hivyo, ingawa tunatumaini kuwa Wale watakaopata nafasi watapambana kuhakikisha wanapata matokeo dhidi ya Polisi Tanzania ili kuendelea hatua nyingine.
Because the players are not able to play. Other, for sure, we need to deal and to watch. Other players also are working a lot to Have space to play. So yeah, let's see the lineup from Sunday, but for sure that 11 and the others who come during the match should be very focused to beat Police Tanzania and to see.
Kwa mashabiki tunashukuru namna walivyoweza kutuunga mkono kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida. Nina imani hata kwenye mchezo huu wataendelea kutushika mkono, na hii inaonyesha dhahiri kuwa wao ni wachezaji wa 12.
But the fans, as I said, so yes, they are really the 12 players.
Upande wa pili wa shilingi ni kwa upande wa kocha mkuu wa Polisi Tanzania Mbwana Makata, naye ameelezea namna walivyojiandaa kuingia kwenye mchezo huo kwa umakini wa hali ya juu sana kutokana na aina ya mpinzani wanayekwenda kukutana naye.
Maandalizi yako mazuri kuelekea mechi na Yanga. Ni mechi moja muhimu, tunaheshimu Yanga, moja ya timu bora, timu kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na tutaingia kwa tahadhari kubwa kwa kuhakikisha tunaziba mianya yote ile ambayo wanaweza wakaitumia, na hapo hapo kufanya mashambulizi ya counter attack na kurudi kwa defend. Cha msingi ni mechi ambayo itatupa mwanga wa kuona timu yetu iko vipi kabla ya mechi na Kagera. Kikubwa wananchi pamoja na wadau wa Polisi Tanzania waisapoti timu yao kwa hali na mali, na huku tunapoendea kwenye mechi za mwisho ambazo ni 10, tunatakiwa at least ili tuweze kufikia malengo ni kuweza kushinda karibu mechi zote. Kwa hiyo kila mechi ni fainali na discipline sasa hivi ya ushindi ipo. Tutapambana kuhakikisha tunaitetea nembo ya Polisi Tanzania.
Mbwana Makata, kocha wa kikosi cha Polisi Tanzania, kocha ambaye anasifika kuwa na hadhi na sifa ya kupandisha timu nyingi sana kwenye ligi kuu kutoka championship ama kutoka madaraja ya chini na kuzipandisha ligi kuu moja kwa moja. Kwa utafiti ambao nimeufanya, anaweza akaingia kwenye rekodi ya kuwa kocha wa kwanza au kocha wa pili ambaye amepandisha timu nyingi sana kutoka championship na kwenda moja kwa moja kucheza ligi kuu. Lakini ni ukweli ambao usiopingika, haujawahi kuwa mchezo rahisi pale maafande wa jeshi la polisi Tanzania wanapokutana na wananchi Young Africans, haijalishi kwenye madaraja ambayo wanakutana. Wameanzia hivyo kwenye ligi kuu miaka ya nyuma ambapo Polisi Tanzania walikuwa wakicheza ligi kuu, lakini pasi na shaka hata kwenye huu mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB huenda ukawa ndio wakati ambao Polisi Tanzania inahitaji kurudi kwa mashabiki, lakini pia kuonekana kwenye macho ya watu wengi baada ya kuwa kwenye michuano ya championship kwa muda mrefu sana tangu iliposhuka, na kwa hakika inapambana kwelikweli kuweza kuona inarejea kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara. Kuwa tu na kocha Mbwana Makata pengine inaashiria ugumu wa mchezo wenyewe, kocha ambaye anafahamu falsafa ya jeshi la polisi Tanzania kwa maana kikosi ambacho anakifundisha, lakini amezungumza kwa nidhamu kubwa sana akielezea juu ya namna ambavyo atakwenda kuvaana na wananchi Young Africans. Usisahau Mbwana Makata hii leo anakwenda kuvaana na mabingwa watetezi wa michuano hii na mabingwa mara nyingi zaidi kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Huenda akaturudisha nyuma sana na tukakumbuka pale Yanga wanapokuwa wanakutana na timu ya Polisi Tanzania. Lakini upande wa pili wa shilingi kwa wenyeji wa mchezo leo, tumemsikia pia kocha Pedro Gonçalves kile ambacho amekuwa akikizungumza kwamba anawakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu sana kuelekea kwenye huu mchezo na inawezekana ikamuia ugumu kwelikweli kuelekea kwenye mchezo huo. Unafahamu Yanga kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa na majeruhi. Clement Mzize yuko South Africa kwa matibabu hivi karibuni. Dickson Nixon Job naye ameingia kwenye ombwe la wachezaji wenye majeraha. Usisahau pia Pacome Zouzoua naye hajaonekana kwenye mechi kufuatia majeraha ambayo amekuwa yakimkabili na baadhi ya wachezaji wengine. Hivyo kocha ana kila sababu ya kusema anawakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu. Kumbukumbu ya hivi karibuni kati ya wananchi Young Africans na Polisi Tanzania, nakumbuka msimu wa mwaka juzi walikutana na Yanga ilichomoza na ushindi wa magoli 5. Kama utakumbuka ilikuwa ni miongoni mwa mechi nzuri sana kuzitazama na tukaona ule ushindani baina ya Polisi na wananchi Young Africans. Lakini leo ni siku nyingine tena, mabenchi ya ufundi yamebadilika kwa vikosi vya timu zote mbili, kwa maana ya wananchi Young Africans wana Pedro Gonçalves, lakini bila kusahau kwa upande wa Polisi Tanzania wanaye Mbwana Makata. Nimekwambia ndiye kocha ambaye anashikilia rekodi ya kupandisha timu nyingi sana kutoka ligi kuu. Rejea kwenye Polisi Tanzania, rejea kwenye Dodoma na timu nyingine ambazo alipata nafasi ya kuzifundisha kama kocha mkuu zikapata nafasi ya kurudi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Mechi hii ya wananchi Young Africans leo Itaonyeshwa mubashara kabisa kupitia Azam Sports. Na bila shaka itakuwa na uchambuzi wa kina kabla ya mchezo wenyewe na baada ya mchezo wenyewe kushuhudia kile ambacho sasa kitakuwa kinajitokeza. Mbali na hapo, tuangazie pia taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Sports AM ya Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed. Baada ya kuitazama taarifa ya wananchi Young Africans na Polisi Tanzania, kwa sasa moja kwa moja tuwaangaze matajiri wa jiji la Dar es Salaam, timu ambayo imewahi kutoa ubingwa mara moja tu wa kombe hili la CRDB. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam, timu ya Azam FC watakuwa kibaruani hii leo dhidi ya Mbeya Kwanza saa 3:15 usiku, uwanja wa nyumbani Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kwenye michuano ya CRDB mara baada ya kutoka kupata sare tasa ama suluhu dhidi ya maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Leo ni siku nyingine ambayo Azam itashuka dimbani baada ya kuona walipata suluhu, na utakumbuka Azam imepata sare tasa dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia ilipata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Pamba wakiwa ugenini. Haya ni mashindano mengine tofauti kabisa. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ligi kuu ambapo Azam pia ililazimika kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Zanzibar Finest Faila Sofi Faisal Salum Abdullah Feitoto. Leo wanarejea kwenye uwanja wao wa nyumbani na utakuwa ni mchezo mwingine. Jean Florent Ibenge, kocha mkuu wa Azam, huyu pasi na shaka anakwenda kujitanabahisha kuona namna ambavyo mambo yatakuwa. Lakini mchezo mwingine pia kwa Mbeya Kwanza hawajaonekana mara nyingi sana kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia hata huku ambapo wamekuwa wakicheza kwa sasa na wenyewe pia hawajaonekana kwa muda mrefu sana. Chochote kinaweza kutokea. Inakumbukwa timu za daraja ya kati zimekuwa na kalba na tajriba ya kuwastofisha ama kuwasimamisha vigogo hasa kwenye mashindano haya. Je, kwa Mbeya Kwanza itakuwaje? Lakini kuelekea kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho la CRDB ambao utawakutanisha matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza unaotarajiwa kupigwa leo katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mmiliki wa timu ya Mbeya Kwanza Yusuf Kitumbo ametamba kushinda mchezo huo dhidi ya Azam, huku akienda mbali zaidi na kusema ya kwamba kikosi chake kipo imara kwenda kuishangaza nchi na kwenda kuwashangaza wapenda mchezo wa mpira wa miguu. Tukasikia kile ambacho amekizungumza mmiliki wa timu ya Mbeya Kwanza.
Technical staff ya team kwa maana ya watu wa ufundi wa team wameiandaa timu vizuri kwa sababu wanajua tunaenda kucheza na timu gani. Kwa sina shaka kwamba itatoa upinzani mkali kwa Azam na Azam asitarajie kupata mteremko, na akishangaa anaweza akashangazwa pia, kwa sababu tunaamini tuna timu bora, tuna vijana wazuri ambao wanaweza kufanya chochote ndani ya dakika 90 na timu yoyote Tanzania, sio Azam tu, yoyote Tanzania wanaweza kufanya chochote na timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo ninaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani mkubwa, na dakika 90 zitaamua nani anaweza kusonga kwenda hatua inayofuata ya 16 bora. Ya kwanza ni timu kongwe katika timu za soka Tanzania kwa sababu imesha kushiriki ligi kuu Tanzania bara, na moja kati ya watu ambao wameshaonja ugumu wa Mbeya Kwanza ni Azam FC. Kwa hiyo Azam anaifahamu Mbeya Kwanza tangu mwanzo. Kwa hiyo tunajiamini kwa sababu kwanza tunao wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kushindana na timu yoyote. Hatukuandaa Mbeya Kwanza kucheza na Azam. Tuliandaa Mbeya Kwanza kucheza na timu yoyote Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu kama unavyojua kwenye mashindano kama haya ya Confederation Cup ukiqualify unakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika ambapo unakutana na vilabu vingine vikubwa. Kwa hiyo sisi tuliandaa timu kucheza mashindano yoyote. Kwa hiyo hii ya Confederation tulikuwa tunaijua. Kwa hiyo tuliandaa timu kucheza Championship, kucheza Confederation Cup. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na timu yoyote Tanzania, na kama nilivyosema hapo awali, Azam ategemee ushindani mkali kutoka Mbeya Kwanza Football Club. Juu sana, iko juu sana, iko juu sana, iko juu sana mno. Kwa hiyo Azam wajipange. Mbeya Kwanza wanakwenda da, wajipange Azam. Mbeya Kwanza inakuja huko.
Nakwenda Dar es Salaam Mbeya Kwanza. Azam wajipange. Kama anataka kushiriki kwenye michezo ya kimataifa mwakani, maana yake ajipange, otherwise sasa tukabaki tunacheka siku ya Jumapili.
Huyu ni Yusuf Kitumbo, mmiliki wa timu ya Mbeya Kwanza. Unaweza ukashangaa kidogo, Mbeya Kwanza kwa sasa maskani yake ni pale Tabora na iko nafasi ya tatu kule kwenye championship. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa wanapatikana kwenye kikosi hiko ni pamoja na Jizi Durapel Moloko, nyota wa zamani wa wananchi Young Africans. Moloko anakipiga kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza. Ni timu ambayo kwa hakika imekuwa na wachezaji wengi sana ambao wanafahamika. Yako majina mengine ambayo yanatajwa huenda tukawaona kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini kwa vile bado haijakuwa rasmi, tuiache kwanza itulie mithili ya maji mtungini, na tutakwenda kuwashuhudia kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Bila shaka ni mechi nzuri sana kuitazama saa 3:15 usiku leo. Tutakwenda kuona mbivu na mbichi, tutakwenda kuakisi kile ambacho anakizungumza Kitumbo, namna ambavyo amekiandaa kikosi chake na namna ambavyo amekuwa akisema kwamba anaifahamu Azam ni timu ngumu sana, ni timu yenye daraja la wachezaji wakubwa sana, lakini yote kwa yote dakika 90 zitakwenda kuamua, na kama hazijaamua dakika 90 basi mikwaju ya penalty itakwenda kutuamulia nani anakwenda kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hii ya CRDB Federation Cup. Baada ya kuitazama taarifa ya Mbeya Kwanza, moja kwa moja tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na Fountain Gate FC. Wao watakuwa kibaruani hii leo kuwakabili Gunners FC hatua ya 32 bora michuano ya CRDB Federation Cup. Kocha mkuu pamoja na nahodha wake Jackson Kataga Shiga wameelezea namna walivyojipanga kuondoka na alama zote tatu muhimu na ikiwezekana kusonga mbele kwenye hatua ya 16 bora.
Kwanza tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, tumetoka Mbeya na sasa tuko Arusha, na kubwa ni maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Gunners. Tunaamini tunacheza na Gunners, ni timu ambaye tunaifahamu na yenyewe inatufahamu. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mwepesi, lakini yote kwa yote sisi kama Fountain Gate tuna malengo yetu kwenye kombe la shirikisho, inamaanisha Federation Cup. Kwa hiyo mimi nataka kusema mchezo tumejiandaa kwa ajili ya kupata pointi 3. Kwa tunajua kama tutacheza na Gunners. Kwa hiyo mimi naamini kufikia hapo niseme kwa upande wetu sisi kama benchi la ufundi pamoja na vijana wetu tumewaandaa vizuri kiakili na kimwili na wako tayari kwa ajili ya mchezo huu.
Tumemaliza maandalizi yetu dhidi ya mchezo wa kesho dhidi ya Gunners. Sisi kama Fountain Gate tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Vijana wako timamu kimwili na kiakili. Kwa hiyo tunawaalika wana Arusha, wana Karatu wote waje watushangilie vijana wao pia, lakini waweze kuenjoy mchezo mzuri utakaochezwa kesho, lakini muhimu ni ushindi wetu wa kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho na kuendelea na stage nyingine.
Ni nahodha wa kikosi cha Fountain Gate Jackson Kataga Shiga, lakini awali tulimsikia Mohamed Laiza, kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate ambao nao leo watakuwa kibaruani kwenye michuano hiyo ya CRDB Federation Cup. Mbali na hapo, tuwatazame Bandari Tanzania, timu ambayo iliyofanikiwa kuwaondoa KMC, na nilimvuruga kidogo hapa Khalid Chukuchuku wakati nazungumza naye namna ambavyo waliondoshwa kwenye mashindano yake, na nikamuuliza imekuwa ni kheri ama imekuwaje kwa upande wao, akasema Mungu ndo anajua. Bana, timu ya Bandari Tanzania itakuwa kwenye kibarua kizito hii leo kuwakabili Mbeya City FC kutoka pale mkoani Mbeya. Ofisa habari wa Bandari Philip Chimi ametamba timu yao kuvuka hatua hiyo na kusonga mbele kwenye hatua inayofuata, akiamini kabisa wanakwenda kuwagaragaza Mbeya City.
Sisi tunachotaka tunataka tuka katikati pale roundabout pale tunataka tukapakue na kuipakua mizigo ya viazi pamoja na mipunga. Najua sasa hivi wanalima sana kule, kwa hiyo tunaenda kupakua mizigo ya viazi na mpunga na tunakuja wenyewe wanapaita kule ni majaruba ni mengi kwa maana ya mashamba ya mipunga. Kwa hiyo tunakuja na timu yetu iko vizuri, tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa, wana uzoefu wa hali ya juu, tuna mwalimu mwenye experience kama ilivyo kwa Mecky Maxime ambaye ni kocha timu ya Mbeya City. Kwa hiyo naamini kwamba Watu wote wa nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa yote ya Njombe, Iringa, sijui huko huko, kwa maana Mpanda, Ruvuma, wote wataenjoy kwa sababu sisi tuna mpira mzuri na tunaenjoy kucheza mpira. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kwa kila kitu kiko sawa na tunawashukuru mashabiki waendelee kutuombea dua sana na kutuunga mkono tutimize kile tunachokitaka.
Hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuzungumza chochote ama kuongeza chochote. Huyo ni Filipo Chimi. Hapa Azam pia tumekuwa tuna mchambuzi akijulikana kama Philip Nkini, akija kuchambua na kudadavua taarifa mbalimbali. Majina yamekuwa yakifanana. Kwa sasa tuwatazame wagosi wa Ndima Coastal Union ya Tanga, timu kutoka katika jiji la pale Tanga. Habari kubwa, wagosi wa Ndima ama wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga watamenyana na Stand United chama la wana, mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Kocha mkuu wa Coastal Union Mohamed Muya ameweka wazi namna kikosi chake kilivyojiandaa na wachezaji wanaonekana kuwa na motisha na morali ya hali ya juu sana kuhakikisha timu hiyo inasonga mbele kwenye hatua ya 16 bora. Kumbuka timu hii ilishawahi kucheza fainali ya michuano hii dhidi ya wananchi Young Africans. Kwa sasa moja kwa moja tukamsikie kocha Mohamed Muya.
Maandalizi alhamdulillah tunaendelea vizuri, viongozi wanawezesha sehemu yao, sisi makocha tunawezesha sehemu yetu. Wachezaji wanachangamka kama hivyo unavyoona hapo nyuma, wanamzuka kazi. Tunajua kuna timu inakuja. Sendi ni timu nzuri katika championship kule, ina ushindani, kwa hiyo lazima tujiandae vizuri kuwakabili wapinzani wanaokuja. Kiu hiyo najua wanayo sana, kwa sababu katika Premier League tunakwenda vizuri, ingawa tuna shida kidogo katika swala la finishing, na leo ndo tunakazana hapa kufanya swala la finishing ili nafasi tunazitengeneza, lakini convert kuwa magoli ndio tatizo letu libakia sasa hivi. Kwa hiyo tunapambana, kama jana tumefanya kazi hiyo na leo tunaendelea na kazi hiyo hiyo kunoa sehemu yetu ya ushambuliaji ili zikitokea zile nafasi basi tumalizie kuwa goli.